Karibu katika kurasa za mwisho. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Philip Nkini na Judith, tukiwa tunaangalia yaliyojiri katika kurasa ya mwisho katika magazeti ambayo yameandika takriban wiki nzima, na pia taarifa tofauti tofauti kuhusiana na mitandao ya kijamii na halikadhalika. Leo alfajiri kulifanyika michezo, Chelsea kashinda muda mchache uliopita kule watu wanatoka Chelsea kashinda 2-1.
Doka. Yeah. Ameenda nusu finali.
Kuna mshabiki mmoja wa Chelsea nimeona ameandika hii tunabeba baada ya matokeo haya.
Wana deserve. Wana timu nzuri sana.
Wana timu nzuri
Yeah, timu hiyo inapambana.
ya mashindano.
Wako vizuri.
Haya, hiyo ilikuwa ni mchezo uliomalizika hivi karibuni tu muda mchache uliopita ambapo Chelsea imeshinda goli 2-1. Lakini hapa tuko katika off season.
Yeah.
Tuko katika off season, alafu tupo katika mambo mengi sana ambayo yameenda. Leo kuna shughuli pevu pale maeneo ya Mabibo Mabibo pale kutafanyika uzinduzi, kutangaza, kuintroduce ngumi vitasa.
Vitasa, eh?
Vitasa.
Rasmi.
Charles Abel leo hakuja, lakini alikuwa anasema kwamba amemisi sana vitasa.
Mimi pia.
Vitasa.
Yeah.
Ulitaka nani pale kwa mfano? Mimi sijamuona siku nyingi Mfaume akicheza kusema kweli.
Wewe shabiki wake? Wewe shabiki wa Mfaume nakujua.
Mimi mwanangu.
Wewe shabiki wa Mfaume.
Mfaume akicheza.
Ukiwa shabiki wa Mfaume mwingine atakuwa shabiki wa Dullah Mbabe.
Dullah Mbabe
Yeah.
Yes.
na Ibra Class.
Na Ibra Class. Yeah.
Mi Ibra Class.
Nasibu.
Nasibu pia ana mashabiki wake. Kwa hiyo ni yani inayorudi ni burudani sasa.
Inarudi ni burudani. Na wakati wenyewe ndio huu. Jana kulitokea matokeo ya waliopita katika uchaguzi mkuu wa TFF. Na tukaonyeshwa kwamba waliostahili kupita na ambao hawajastahili kupita katika maeneo tofauti tofauti katika huo mchakato.
Kuendelea na mchakato.
Katika
Na ile kamati ya uchaguzi imetoa na vipengele kabisa kwamba Philip Nkini aliomba lakini alikosea kigezo fulani ndio maana hajachaguliwa.
na wameainisha.
Huo ni uweledi.
Yes.
Huwezi kutoa adhabu bila kusema kipengele.
Yaani unajua kinachotokea kwenye ikishakuwa kamati ya uchaguzi mfano kama ile ya TFF, kinachoangaliwa kikubwa zaidi ni kanuni. Yaani wale wanapita kwenye kanuni na kukuona kama umekizi vigezo. Kwa hiyo kilichotokea wale ni hata ukiangalia ile kanuni ambayo wengi wameiweka nafikiri ni 10-14 ambayo imewasumbua wengi ni ile ya endorsement.
Ya endorsement, eh?
Yeah, endorsement. Yaani wale asilimia nafikiri ni asilimia 99 ya ile kanuni imetumika kwenye wale wote. Ni endorsement.
Ndio hiyo endorsement pale.
Ukiacha yule ambao mmoja kanuni ambayo inatumika ni ya kutokufika kwenye usaili. Lakini hao wengine wote kanuni imetumika moja ambayo imewaondoa wote.
Ya endorsement ambayo wiki iliyopita ilikuwa mjadala.
Walikosa Lakini yeah. Kwanza uchaguzi wa TFF umeanza
Haya.
Hata
ni mjadala.
hivyo kama mpaka sasa hivi bado kuna mjadala mjadala.
Sasa katika gazeti la tu, unajua ukiwa katika off season unakuwa pia unaangalia na usajili. Usajili katika dirisha kubwa.
Sema pia kuna playoff bado ina playoff bado ipo.
Playoff ile si bado mechi moja.
Imebaki moja.
Jana ilichezwa na nani?
Fountain Gate na Stand.
Na mechi ya Fountain Gate na Singida. Tutakuja kule. Lakini katika gazeti la Mwana Sports leo hii, alafu mbona kali limezidi kuwa dogo au?
Macho yako. Macho yako liko vile vile.
Simba yaanza na mashine 6 katika kikosi cha Simba ambacho kiko hapa. Waliosalia namuona Ahoua, na waliosalia waliopo namuona Ahoua, namuona Mpanzu, namuona Shabalala, namuona Mchezaji wetu alikuwa anacheza Afrika Kusini akahamia Simba, beki.
Na yule beki alikuja kufanya mazoezi.
Alafu Kapombe namuona. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni wachezaji 1, 2, 3, 4, 5.
Kamara yupo.
Kamara hayupo. Wachezaji ambao wapo wenye picha hapa 1, 2, 3, 4, 5.
Mukwala kwa wakiongeza na 6 wanakamilisha 11.
Mko
Sita. Lakini sasa katika hao na position zao katika hao sita kuna alama ya kuuliza.
Sasa waliobaki sina maana wameshachukua nafasi zao.
kukamilisha.
Sababu
Hao waliobaki ndio wamechukua nafasi zao kwa mujibu wa picha hii. Wameshachukua nafasi zao, lakini kwa maana ya alama ya kuuliza, maeneo haya yote yanahitajika watu
Ina maana au wameshaondolewa kwenye hiyo first 11, si ndio?
wapya au wameshaondoka katika first 11. Hakuna cha kipa, hakuna cha
Kamara hayupo. Kamara hayupo.
Kamara hayupo baba, mama.
Striker Mukwala fundi kweli kweli.
Maana nimeona hata Ayubu
Hakuna Mkwala naye, hakuna Mkwala wala yule
Yaani
wa kushusha mpira kwa kichwa na kuingiza golini, hakuna.
Ateba au
sina ndo Mukwala wa.
Ateba naye hayupo hapa. Tutazidi kuiona story hii kwa undani kabisa, ikiwa ina dadisi nini ambayo yanaokuja. Kuna story yoyote umesikia kuhusiana na Aziz Ki?
Nimesikia miezi mitatu bwana. Nimesikia jana. Nimesikia ilizungumzwa kwenu. Nimesikia Yanga walioletea makombe yao matano jana.
Hivi inawezekanika? Yanga jana walitembelea hapa.
Wakija kuwatembelea wakawaletea makombe yao matano. Kwenye mashindano yale kanuni hiyo inaruhusu.
Mashindano ya
Ya klabu bingwa dunia. Kanuni ilikuwa inaruhusu usajili.
nisikia wale Wydad wanataka kumsajili mpaka Ronaldo kabla.
Ulikuwa unaweza kusajili kwa muda mfupi, miezi mitatu au mpaka mashindano yanaisha alafu mkataba unaisha.
kwa,
Lakini lazima kuwe na kipengele cha kuongeza mkataba kama atakuridhisha. Sasa tuulizane mimi na wewe, Aziz Ki amewaridhisha? Tuulizane mimi na wewe.
Ndio tunasubiri ripoti ya Wydad.
pa,
Wenyewe ndo watuambie. Kwenye jicho lako?
sema
Tukimwona Aziz Ki amerudi, ina maana kule hajawaridhisha, si ndio? Ndio hali halisi ilivyo.
sema, lakini pia
Tukiona kabaki, ina maana kawaridhisha, ndio hali halisi ilivyo.
Ndio maana nikakuuliza kwenye jicho lako. Mimi nimekuuliza wewe.
Mimi nimeona nani amecheza dakika 10 za mwisho, amecheza dakika sijui 5 za mwisho,
taarifa nyingi dakika chache kapewa muda mfupi.
lakini hajaanza.
Sema ambacho pia wengi wanakihusisha pia kwamba uwezekano wa kubaki ni mdogo kuliko kuondoka ni ile kupishana na yule kocha ambaye ndo alikuwa anamtaka sana kwenye ile timu.
Hajaanza.
Kwa hiyo kocha akaondoka, yeye ameenda kwenye timu. Yaani kocha alikuwa amempendekeza yeye hayupo, yes.
Mokoena. Mokoena.
Kwa hiyo pia ndo inachagiza chagiza hiyo kwamba anaweza akabaki au akaondoka.
Mwalimu hayupo katika, mchezaji wetu mwalimu hayupo katika haya mambo.
Mwalimu hayupo. Kwanza mwalimu ana mkataba mrefu nafikiri. Mkataba wake nafikiri ni miaka 3 pale. Na kwenye performance aliridhisha. Kwangu mimi ungeniambia nitakwambia ungenikia kwenye mzania wa Aziz Ki kwenye yale mashindano na mwalimu, mimi naondoka na mwalimu. Sababu hata dakika alizopata mwalimu ni nyingi zaidi kuliko Aziz Ki. Nafikiri ni mara 3 zaidi ya Aziz Ki alizopata. Na performance yake ilikuwa nzuri. Hata ukiangalia kwenye mechi ile ya mwisho ambayo aliingia dakika 45, alicheza dakika 45 za mwisho, performance yake ilikuwa vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri kwa yeye kwenye hilo tumuondoe. Labda kama akipata dili ni dili ambalo ni kubwa zaidi ya hapo alipo.
Haya, Mfaransa Yanga kutoa na striker ndiye mrithi wa Miloud. Amdi, tumeona Miloud kashaondoka, yuko Misri eh?
Ya, enda Al Ismailia.
Ismaili.
Miloud kaenda Ismailia
Akiwa na rekodi nzuri sana.
akiwa na rekodi nzuri, na rekodi ile ya msimu huu kwa Yanga ni nzuri sana.
Na ametoka na hata kwake
Lakini
Nzuri sana.
mwenyewe. Hata kwake mwenyewe kwenye kipindi chote nafikiri amekaa hapa, timu yake imeruhusu nafikiri ni magoli 2 au goli 1. Alifungwa mchezo hajapoteza, lakini timu yake imeruhusu nafikiri ni magoli 2 tu mpaka anaondoka.
hajafungwa hata mchezo mmoja. Amedraw tu
Na sare alionao ni moja tu dhidi ya JKT.
JKT.
Kwa hiyo kwenye records amefanya vizuri.
Makombe matatu ndani ya kipindi kifupi, nafikiri sio issue ndogo sana. Ni issue kubwa.
Hivi mkataba ulikuwa wa miezi 6?
Ya, mkataba wake ulikuwa mfupi wa miezi 6 mpaka msimu utakapomalizika.
Huyu Mfaransa wanayemzungumzia ni yule wa ASEC.
Si umesoma?
Eh?
Si umesoma?
Ah, unajua najaribu kumsoma naona kama namfananisha.
Unamtafuta, unamfananisha?
Ndio huyo mwenyewe.
Eh, unajua
Jana nimesikia Yanga wanasema kocha wao yuko hapa nchini. Kwa hiyo inawezekana ni huyo.
tayari kashafika.
Yanga jana nimemsikia kama anasema kocha wao yuko hapa nchini na atasimamia usajili. Mimi nimemsikia mimi Azam TV hapa. Sema kocha wetu yuko hapa nchini na atasimamia usajili wetu.
Ah, umemsikia kwenye yale makombe.
Nafikiri kwenye makombe au kwenye mshike mshike, kati ya hizo sehemu mbili.
Aha. Sasa hapa labda nisome kwa ruksa yako, nisome paragrafu kadhaa tu kwamba mezani kwa mabosi wa Yanga kwa sasa kuna majina mawili ya makocha wanaopigiwa hesabu moja, hesabu kwamba mmoja aje kuinoa timu hiyo kuziba nafasi ya kocha Miloud.
Naruhusiwa.
Kocha huyo ambaye anazungumzwa ni yule kocha wa ASEC na navyomuona katika gazeti la Mwana Sports, ana makombe matano iliyobeba Yanga msimu kwa maana kwamba mmemzungumzia Miloud, si ndio? Lakini pia tutakupa kwamba kama wako makocha wawili na ni tofauti na huyu ambaye umemsikia kwa Ally Kamwe huyu,
Hajamtangaza naye. Hajasema ni nani.
Hajasema.
Kwa wakati hao wawili inawezekana mmoja wapo.
Lakini
Haya, tuendelee na stori za usajili.
wa pili alikuwa anahusika.
Ibenge hivi kashafika?
Story hapo inasema.
Ngoja kwanza, kashafika.
Yupo.
Ibenge aanza mambo ya msimu ujao Azam, wasifu wake. Kwa ufupi tu kwamba Ibenge alianza kazi ya ukocha nchini Ufaransa. Alizinoa timu za ES Waski Hal na Duai mwaka 2012 na alipata fursa ya kuwa kocha wa klabu ya Shanghai Shenhua nchini China alikokaa kwa kipindi kifupi, kisha 2014 alirudi Afrika kuifundisha AS Vita Club ya DRC. Mwaka huo huo Ibenge aliteuliwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya Kongo akiipa ubingwa wa mashindano ya Afrika kombe la mataifa ya CHAN kwa wachezaji wanaocheza ndani mwaka 2016. Hata hivyo 2017 alijiuzulu kuwa kocha wa timu ya taifa na 2019 akarudi tena katika klabu ya Vita, na 2021 Ibenge alienda Morocco kujiunga na RS Berkane kama kocha mkuu. 2022 alikwenda Sudan kuifundisha Al Hilal akisaidia timu hiyo kutoa kombe la Sudan kwa ushindi wa penalti dhidi ya Al Ahly Khartoum, ambayo hiyo alidumu nayo mpaka kipindi hiki ambacho
Ameondoka.
Hivi
ameondoka amekuja.
Hapo katikati hamna kitu kimeruka hapo kweli?
si wamechukua ligi kuu ya Mauritania pia?
Kwa hamna kitu kimeruka.
Niendelee kusoma eh?
Hebu endelea.
Aha, sawa Mwarili anasema lakini kazi yake ilikatizwa na kuzuka kwa vita nchini Sudan mwaka 2023, hali iliyoazimisha timu hiyo kuhamia Cairo, Misri, kuweka kambi mwezi Aprili 2023, na aliondoka Sudan na familia yake na kuelekea Ufaransa kupitia Djibouti kwa ajili ya usalama wao. Au kuna
Amechukua ubingwa tena msimu wa Mauritania.
Hajachukua ubingwa wa Mauritania? Amechukua?
amechukua yule
Yes, msimu huu.
Alafu hivi benki yako hajaenda Berkane?
Mauritania, alienda ndo akakaa muda mfupi.
Alishapita, amesoma.
Alikaa muda mfupi eh?
Nimesoma hapa.
Ah, okay.
Amesoma
Basi hiyo ndio ilikuwa sijaisikia, nikahisi labda nimesahaulika.
Nimeisoma hiyo ya Berkane hiyo.
Ni kocha mkubwa kwa makocha wa Afrika, ni kocha mkubwa sana, ana CV kubwa, na nafikiri ulikuwa ukimwambia mtu ya kwamba ana uwezo wa kuja Tanzania labda kwenye miaka miwili nyuma asingeweza kukuelewa.
CV.
Nafikiri Azam wamepata kocha.
Yaani kama project yao iko vizuri na akisimamiwa vizuri, akifanya kazi yake kwenye misingi ile inayotakiwa, Azam itakuwa timu tishio sana msimu ujao. Kwa sababu moja, Ibenge hawezi kuwa kwenye timu ambayo haina project nzuri. Na maana lazima kuna kitu ameshakiona Azam, ndio maana amekubali kusaini mkataba wa kuitumikia Azam. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana msimu ujao.
Alihusishwa sana na wakongwe. Kabla ya kutua Azam aliwahi kuhusishwa sana na Simba na Yanga, lakini dili alikuwahi kutimia, ila Azam wameweza kuifanikisha.
Na timu za urithi. Alihusiwa na timu za urithi.
Si hatujasema, umesema wewe.
Yaani aliwahi kuhusishwa sana, lakini nasema aliwahi kuhusishwa sana, lakini dili alikuwahi kutimia.
Maana watu wanasema timu za urithi.
Azam ndo ameweza.
Haya, baadaye tutakuja pia mwisho mwisho, kuna makala nyingi sana akiwemo marehemu Diogo Jota ambaye naye amevuta hisia kubwa sana katika medani ya mpira wa miguu.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo sisi sote wana michezo na tupo katika kusema kwamba Mungu ailaze roho ya marehemu Diogo. Haya, kocha Simba aionya Yanga mapema. Kuna makala kubwa kwelikweli yani
Ya onyo.
ya onyo, makala kubwa. Naruhusiwa kusoma hivi vidodoso eh?
Vidodoso vyako unaviita vidodoso.
Nadhani naruhusiwa kusoma. Nawapongeza Yanga, lakini msimu ujao utakuwa tofauti. Tunajua pa kwenda kuchukua mataji. Huyo ni kocha wa viungo.
Wa viungo.
Haya, kwingineko ni kwamba miaka ya uzoefu Reido katika kazi ya ukocha wa viungo sasa yuko Simba. Huyu mpya.
Hamna, alikuwa yuko kwenye panel ile ya FAD. Ndio kocha wao wa viungo kuanzia msimu wote umemalizika.
Haya, mambo yako mengi katika hii makala, lakini hebu tuangalie na gazeti jingine. Mwananchi nao wameandikaje nyuma? Uteuzi wa Karia wazusha gumzo katika gazeti la Mwananchi. Nisome tu maandishi mekundu haya katika hii story.
Sawa.
Kwenye nafasi ya urais kulikuwa na wagombea sita, mmoja hakutokea katika usaili na wengine wanne hawakukidhi matakwa ya kikanuni. Mgombea mmoja amekidhi matakwa yote ya kikanuni na tumempitisha. Huyo ni wakili Kilomoni Kibamba akiwa amezungumza hayo maneno. Alafu pia siku 6 zinatumika kukata rufaa uchaguzi wa TFF kutoka jana.
Ya, kuanzia jana alivyotangaza anasema kuna siku 6 sasa ambazo watu wanaruhusiwa kukata rufaa. Wote ndo hao.
Picha hiyo
Hao ndio wote ambao walikuwa wameomba kugombea urais.
Wote
Ambapo
Si ndo hao ndo walikosa endorsement
wamekosa hao. Kasoro Karia
Karia mwenyewe ndo amefanikiwa.
tiki ile
Tiki umeona?
tiki nimeiona kijana
Kwa hiyo wenyewe wanakuambia bado sio kwamba ndo imeshamalizika, kwa sababu bado watu wana nafasi.
yule amekosa sifa,
Yupi?
wote.
amekosa sifa Ali Thabiti Mbingo. Hapo tulisema kwamba wa mara kwa mara hapo ni pamoja na Mbete Mshindo Msolla pamoja na Shija Richard Shija, hao ndo wanakuja na Ali Mayai.
Mahali Tembele.
Yule Thabita yule ni mpya,
Ya, yule alikuwepo, sema watu walikuwa wamzungumzii sana. Lakini ni moja kati ya watu ambao walichukua fomu mwanzo mwanzo sana. Watu walikuwa wamzungumzii sana.
No, Mustafa.
Na huyu Mustafa
Mustafa
Naye pia
Salum
mpya.
alichukua fomu lakini watu walikuwa wamzungumzii. Sasa ukija ukiangalia wale ambao wamekuwa wakirudirudi sana, hao wawili hao ndio wapya.
Lakini huyo Shija amerudi, nafikiri ni mara tatu mfululizo anatafuta urais wa TFF.
Hawa wawili Tabita
Ali Mayai
Ali Mayai na hii ni mara ya tatu, si ndio?
Mae naye hapo hapo mara tatu, hamna mara tatu.
Alianza ile kule, hii ni mara ya tatu.
Msolo
Huyo nani Tabita nafikiri ni mara yake ya kwanza anaingia.
Huyu Tabita
Alafu Tabita ndo hakwenda kwenye nani nafikiri.
mpaka picha yake tumekosa.
Ndo hakwenda kwenye usaili kama sikosei.
Akwenda
Nafikiri huyo ndo hakwenda kwenye usaili.
huyo naye atakuwa alikata tamaa mapema baada ya kukosa endorsement.
Yeah. Huyo hakwenda kwenye, inawezekana ndo huyo. Kuna hao kati ya Tabita na huyo mwingine nani hao wapya wapya wawili. Mmoja wapo ndo hakufika kwenye mmoja wapo ndo hakufika kwenye usaili.
Mustafa. Anaitwa Mustafa. Moja hapo.
Ndo hakwenda kwenye usaili. Yaani hakufika kabisa, kwa jina lake liliondolewa kwa sababu kikanuni usipoenda kwenye usaili ina maana umeshajiondoa kwenye uchaguzi.
Umekosa sifa. Unakuwa umekosa sifa.
Haya, hiyo ikiwa ni uteuzi wa Karia,
Lakini mimi nilimpenda mwenyekiti jana.
mwenyekiti Kilomo.
Huyo nani alijaribu kuwaelewesha watu vitu vingi sana ambavyo walikuwa hawajui. Yaani alisaidia sana kuwaeleza ya kwamba ile kamati yao inafanyaje kazi. Ambao mimi kwangu niliona kama vile alikuwa mtu ambaye alikuwa anataka kujifunza, alipata angalau elimu kidogo.
Pia katika taarifa hii pia walokatwa watoa neno. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukasoma vilivyokatwa. Na haya, tuseme katika ile lineup nzima kabisa kuna wale John Karia amepita, wajumbe kamati ya utendaji kuna Lugano, kuna Cyprian Charles Kuyava, kuna Evans Mgeusa, kuna Isa Bukuku, kuna James Mwagama, kuna Halidi Mohamed, hawa wajumbe hawa. Alafu kuna Lameki Nyambaya, alafu kuna Mohamed Omar Aden, kuna Kulunge, kuna Vedastus Lufano. Hawa sasa wamepita.
Nyambayo ndio mwenyekiti wa DRFA eh? Nyambayo ndio mwenyekiti wa DRFA pia sasa hivi.
Soka la mkoa wa Dar es Salaam.
Yeah.
Katika hao waliopita wapya ni wangapi Philip?
Hao waliopita kwenye wajumbe sikujaribu kuna nini kuchanganua vizuri.
Wajumbe kwenye ujumbe. Yaani ambao ni wapya kabisa. Maana majina mengi naona kama yanajirudia.
Majina mengi mapya yale ya
Kama mengi ni ya watu ambao
Mengi ni ya watu wa mpira wanajulikana.
haya. Hiyo ikiwa ni taarifa ya uchaguzi wa TFF ambao unafanyika mwezi ujao, Tarehe 16 mwezi ujao.
Tarehe 16. Yeah. Tanga pale.
Itakuwa ni kati kati ya mashindano ya CHAN.
Yeah. Hivi ratiba siku hiyo ina mechi gani? Ratiba siku hiyo ina mechi gani? Unajua nimeshuhudia hizi chaguzi mfano unaweza kukuta uchaguzi unafanyika wa
hivi. Kwani uchaguzi ulipangwa tarehe kabla ya nani?
Yaani ilivyo hapana, chani ratiba ilikuwepo, alafu ndio uchaguzi ukaja.
Chani ratiba? Inawezekana basi watakuwa yani ilitofautishwa. Sidhani kama.
Uchaguzi umefuata CHAN.
Chani ilikuwepo, alafu uchaguzi ndio ukaja.
Kwa hiyo ina maana lazima waangalie tarehe ambayo haitakuwa haiendani na nani.
Lazima tu confirm kujua tarehe
Na wakati wanatangaza tutaangalia, tutaambiwa tarehe 16 kuna nini katika fixture ya CHAN, lakini wakati wanatangaza TFF uchaguzi ndio kwanza walikuwa wameweka makundi tu, haijasema tarehe.
ya chani. Ilikuwa ratiba ilikuwa haijasema.
Yani
Sasa hivi wameshaweka tarehe na mechi na nani anacheza na nani na vitu kama hivyo.
Yaani mimi ninachokiona, ingekuwa ni ushauri wangu mwanzo, uchaguzi ungemalizika mapema sana, alafu tukaanza harakati za chani.
Una maana kwamba ingefanyika mwezi wa 7 huu.
Angalau mwezi wa 7 au hata mwezi wa 7 tungekuwa tumechelewa, ungekuwa mwezi wa 6 angalau.
Julai mwisho.
Alafu sisi tukaenda sasa kwenye harakati zetu za chani.
Lakini si bado kuna muda.
Sababu tunaenda kwenye chani hiyo, au wengi ambao wanapambana pia ndo wanatakiwa pia watuonyeshe kwenye dira ya chani.
Kuna muda.
Lakini ndo hao ambao wanapambana pia kwenye nafasi yao ya urais na ujumbe.
Lakini si bado muda upo. Mwezi wa 7 ndo kwanza unaanza. Kwa hiyo si mabadiliko yanaweza yakafanyika tu.
Kwa hapo ulipofika sidhani.
Ukarudisha.
Okay. Tutaungana baadaye na mwenzetu Ali Bakari ambaye yupo katika maeneo ya mtaani kuweza kutupa nini ambayo yamejiri, na tutaweza kuzungumzia mengi kuhusiana na hayo. Lakini pia niseme tu kwamba leo michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika inaanza rasmi, WAFCON pale nchini Morocco.
WAFCON eh?
Kwa hiyo tutegemee ufunguzi mzuri kabisa na utakujia moja kwa moja ifikapo mida hiyo. Hapo baadaye nitakutajia pia wakati gani mchezo huo utachezwa katika saa za hapa nyumbani ili uweze kushuhudia ufunguzi. Timu yetu ya taifa ya Twiga Stars jana juzi usiku iliondoka katika mji wa Bismillah, sijui nimetamka vizuri, Bismillah, kwenda
Mimi sitaki kurudia. Mimi sitaki kurudia.
Berkane.
Sitaki kurudia hilo neno.
Utaki?
Yeah.
Kwa nini?
Sasa kama mwenyewe umepata wasiwasi, mimi nadhani nikawa na wasiwasi zaidi.
Kwenda Berkane ambapo ndio kituo chake.
Tunaanza na
Twiga Stars ina vituo viwili au miji miwili itacheza. Mchezo wa kwanza itacheza na Mali
Berkane.
katika mji wa Berkane. Mchezo wa pili watachezea Ujda, mji mwingine huo na uhakika nao. Huo uliotamka
Ujda.
Hiyo ulivyotamka una uhakika.
Ujda ndo ule wa Simba.
na uhakika nalo, na pia hata maandishi ni tofauti na
Ujda ndo ule wa Simba, sema tu.
Ujda. Alafu itarudi tena kucheza Berkane kumalizia hatua zile za awali. Ikifanikiwa sasa tutaona kwamba wanakwenda katika hatua gani. Lakini kundi pia naliona si haba, kuna Mali, kuna Afrika Kusini
Gumu.
Na Nigeria na Ghana.
Na Ghana.
na Ghana.
Yeah.
Hizo timu tatu
Zote ngumu.
Kundi jiwe hilo.
ambazo zote hizo.
Hilo ni kundi jiwe. Ukiwazungumzia Mali
Kundi jiwe.
Na Twiga Stars, yani mwanga utaanza kuonekana katika mechi ya Mali ya kufungua.
unazungumzia giant ya soka la wanawake Afrika sasa hivi.
Mechi yao ya kwanza ya Twiga Stars dhidi ya Mali, yani matokeo yao yatakayopatikana ndo yataanza kuonyesha mwanga wa timu yetu ya Tanzania, mwelekeo wake.
Judith, unaona zawadi hizo za WAFCON?
Dola milioni 1 sasa hivi bingwa. Unajua imezidi
Hiyo 100,000.
dola milioni 1 ya bingwa.
Hiyo ni milioni 1, macho yangu kwa mbali. Hiyo ni milioni 1.
Dola milioni 1.
Milioni 1, mshindi wa pili dola 500,000.
Ile 500,000.
Nafasi ya tatu
Dola milioni 1 ni kama shilingi ngapi?
Tunazungumzia B3 kasoro 2.8.
B3.
Milioni 2.8 hivi. Au 3, yani tatu fulani hivi.
Mshindi wa pili pale naona
dola 500,000.
Dola 500,000.
500,000. Pale kuna washindi mpaka 8
Mpaka anashika nafasi ya 4 nafikiri kwenye kundi.
Ya nne dola 300,000, afu ya nne dola 300,000. Afu robo fainali
Anashika nafasi ya 4 kwenye kundi. Ina maana mpaka mtu wa mwisho kwenye kundi anapata hela.
ndo wanapata.
kwenye kundi gani?
Yaani pale Twiga ana uhakika wa kupata hela.
Nafasi ya tatu kwenye makundi kuna dola 150,000. Nafasi ya nne kuna dola
Ngoja kwanza. Nafasi ya tatu kwenye makundi, kila kundi timu ya tatu inapata ile hela.
yes. Yeah. Unaishika nafasi ya dola 150,000.
Nafasi ya nne kwenye makundi, kwa mfano Twiga Stars.
Akamaliza wa mwisho kwenye kundi.
Au sema mwisho.
Na akamaliza, si umesema kwa mfano?
Yaani nafasi ya nne, atakayeshika nafasi ya nne kwenye makundi
Kundi si la timu 4. Ule wa
atapata
Kwa kuna 1 2 3 4.
4 si ndio wa mwisho? Yaani ndio maana nikamaanisha kwamba uhakika wa kuwa na hela anao.
atapata hiyo dola 125,000.
Haya.
Ingawa tunaamini ya kwamba
Nafasi ya tatu kwenye makundi, nafasi ya nne.
Sita.
Kwa kila timu katika nafasi ya tatu kwenye makundi ina 150. Alafu nafasi ya nne kwenye makundi ina 125. Aha, sawa.
Umeelewa sio? Sisi tunataka
Zawadi kwa washindi ni mpaka mshindi wa nne, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Kwa kimsingi hakuna timu inayotoka kapa.
ya kila timu inatoka na fungu lake. Kwa wewe sasa hapo unachotakiwa kufanya ni kupambana upate fungu kubwa zaidi.
Si
Ile 125, ile 125 kama shilingi ngapi?
Sababu hiyo ipi?
Ile 125.
125 nazungumzia milioni 200 na point kadhaa. Milioni 200 kama na point 8 hivi au 7.
200.
Sio haba. Sio haba kwa soka la wanawake, sio haba.
Sio haba.
Sababu ukiangalia hiyo bingwa imeongezwa nafikiri hiyo hapo nafikiri imeongezwa kwa asilimia kama 98 au asilimia 100.
Asilimia 98.
Dola 500,000 nafikiri ndio ilikuwa ya mwisho. Kwa hiyo ni kama asilimia 100 imeongezeka. Ndio bingwa alikuwa anapata.
Okay.
Twiga Stars robo tunaweza tukafika. Twiga Stars robo tunaweza tukafika. Yes.
Mi naiweka juu sana.
Iko pale.
Hiyo robo naona kama naweka juu sana.
Nina hapa ubingwa.
Nasema ni robo finali. Sasa ukishafika robo finali si ndio yanafuata ya mbeleni? Kuvuka kwanza makundi afu ndo huko mbele utajua.
Ya, kwa sababu ni yani wanachotakiwa kufanya lazima wapite kwenye hatua.
Tupite kwanza.
Wakifika robo tutawapongeza.
Yes.
Ni hatua kubwa watakuwa wamefika.
Ukishafika robo ndo unawaza nusu.
Tukienda hatua nyingine tutawaambia sasa tunataka nusu finali au tunataka ubingwa.
Alafu tuanze kuambia kwa mpaka hapa hatuwadai.
Mpaka hapa hatuwadai.
Hizo
Wakitolewa kwenye hatua makundi tutawadai.
Yaani wakishafika robo unasema mpaka hapa hatuwadai, huko mbele ni bonus. Yes.
Sasa hizo si target zenu.
Sasa kwetu sisi
Kulingana na kundi lilivyo.
Wenyewe hawajasema target.
wenyewe hawajatuambia target sasa za kwetu sisi.
Sisi tumeangalia kundi lilivyo.
Sababu tunaowadaigi ni sisi. Yaani sisi mashabiki wao ndo tuna deni kwao. Kwa hiyo ikifika muda tukishasema bwana sisi hatuwadai, ina maana kuna kitu ambacho watakuwa wamekifanya. Sababu sisi tukisema hatuwadai ina maana na mashabiki nao watakuwa wameridhika huko mtaani ya kwamba bwana kuna kitu kikubwa ambacho Twiga wamekifanya. Ingawa kwa aina ya wachezaji ambao wanao kama alivyosema Judy, robo finali ni hatua yao ya chini. Wanatakiwa kutoka robo finali sasa kwenda mbele zaidi. Sababu sasa hivi unajua tunazungumzia Twiga ambao ina wachezaji mchanganyiko. Wengine wanacheza Ulaya, wengine wanacheza Afrika, wengine ligi ya ndani nayo imeshakuwa ya kiwango cha juu. Kwa hiyo nafikiri wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi kuliko walivyokuwa wanafanya huko nyuma.
Okay. Aya, tumesema bado tupo katika msiba wa mchezaji Jota.
Yeah.
Hapa katika gazeti la Mwana Sports wanasema barabara Mwananchi, kumradhi, wanasema barabara aliyopatia ajali, kumradhi, aliyopatia ajali Diogo Jota ni hatari sana, kuna kumekuwa na ajali za kutisha kwa mujibu wa maelezo ya madereva na maofisa wa usalama wanaoishi katika eneo hilo.
Wananchi.
Marehemu Jota alifanyiwa operation, sasa akashauriwa wa mapafu
Yeah. Na daktari akamshauri asipande ndege.
asipande ndege.
Wanasema ni operation ndogo, lakini daktari aliamini ya kwamba kupanda ndege kwake itakuwa ni inaweza ikamletea shida zaidi. Kwa hiyo ni vyema akatumia usafiri wa barabara alafu akapande boti ambayo ingempeleka England.
Hivi kuna mna treni
Nafikiri kwa train labda wali
Au treni nayo? Au nayo treni?
inawezekana labda alichoshauriwa na daktari wake ndo alichokifuata. Kaona pale walikuwa wanasema angefika England sehemu alipokuwa anashukia alitakiwa pia aendeshe gari kilomita 300.
Sema
Sababu hapo walikuwa wanaendesha kilomita 400 kuifikia hiyo feri ilipo. 400 nafikiri na 17.
basi atakiwa aende.
Amefunga ndoa siku 13 nyuma.
Ile gari iliungua.
Ya, Lamborghini iliungua, iliwaka moto.
Iliungua yote.
Ya.
Na kwa hiyo nao wameungua.
Lazima si
Wameungua wote.
Kwa sababu hata ripoti ya askari wa lile eneo wanasema walipata taarifa ya kwamba kuna gari linawaka moto na kuna watu wako ndani.
walishindwa kutoka.
Kwa hiyo ina maana hata askari walipofika pale walifika muda ambapo gari limeshawaka moto.
Kwa kimsingi ni pale pale majivu.
Haijatolewa ufafanuzi rasmi. Yaani kila sehemu ambazo mimi nimesoma kwenye magazeti yale ya Ulaya na wapi hawajatoa ufafanuzi ya kwamba ni rasmi ya kwamba ni majivu moja kwa moja. Lakini kwenye mazingira ya lile eneo na muda ambao watu wanafika ni sahihi kusema ya kwamba itakuwa waliungua, ni waliteketea kabisa.
Kuungua waliungua.
Sababu yeye yuko na mdogo wake hapo.
Na mdogo wake. Okay, tutazidi kukupa nini ambacho kinatokea, lakini katika gazeti la Zanzibar Leo linasema Gamondi kuibukia Singida Big Star.
Si wameshatambulisha.
Washamtambulisha I think.
Sasa hii naamini mhariri alikuwa anasema kama tayari, lakini anaibukia sasa, yani kama ile
Aibukia.
hajaichukulia kama ni jambo ambalo bado.
Nafikiri wakati anaandika alikuwa na tetesi.
Hilo gazeti hilo ni la lini we Philip?
Hebu soma paragraph ya kwanza itakwambia. Lakini wakati anaandika alikuwa na tetesi.
No. Akaandika vizuri mhariri.
Kwamba ameshaibukia.
Imemtangaza klabu ya Singida Black Stars, imemtangaza.
Okay. Basi.
Kwa hiyo ukiangalia yapo headline
Headline imetufanya tunaona kama vile yuko nyuma.
Alitakiwa
Kumbe yuko sehemu sahihi.
kama iko nyuma, lakini story ipo
Ni current
ni current.
aibukie
Kwa maana kwamba kocha Gamondi ambaye alipata mafanikio makubwa sana katika
klabu ya Yanga.
klabu ya Yanga.
Yanga. Hivi alikoenda kufuata mama.
Juli, mbona unacheka?
Alikoenda kupata mafanikio baada ya Yanga.
Mimi nimeona toka alipotoka Yanga akienda hapa anakaa miezi miwili,
Alienda kuwa mkurugenzi wa
Hajatulia. Yaani Gamondi kuanzia ametoka Yanga hajatulia.
sijui academy
Kama anasema
mara mkurugenzi wa ufundi au inawezekana alikuwa na uhakika na huku, kwa hiyo alikuwa
hajatulia, mara sijui mara alienda mpaka Libya,
alienda mpaka Libya yani.
mpaka Libya alienda nako akukaa.
Napo hakukaa, hakumaliza hata miezi mitatu.
unajua, inawezekana alikuwa na uhakika anasubiri ligi iishe aje aendelee. Kwa hiyo huku alikuwa anasogeza muda,
Kuna timu ishamsajili kabisa katika hizo, yani kama timu amepita katika kama maeneo matatu hivi.
akavunja mkataba,
Kama Libya alienda kabisa akaanza na kufundisha kabisa.
Tena alienda na yule kocha yule msaidizi yule ambaye
Msaidizi wake
nani yule nani
alikuwepo Yanga yule. Walikwenda pamoja.
Senegal.
Msenegali, si ndio? Wapo naye pia Singida,
Nani?
Nafikiri ndo amekuja naye Singida pia.
wapo naye Singida
Yule Msenegali.
Msenegali.
Lakini sasa hiyo inakuja kwenye ile story yetu tulikuwa tunasema kila siku. Makocha wetu sisi akitoka bado ana uhakika wa kurudi. Yaani makocha wetu sio wanazunguka hapa hapa tu.
Makocha
Yaani makocha wengi wanaokuja hapa wageni wanazungukaga hapa hapa tu.
katika timu zetu hapa hapa.
Za hapa hapa tu. Kwa sababu Gamondi ukimwona si yuko Yanga hapo, alitoka Yanga.
kama
Amerudi Singida. Lakini ukija ukiwaangalia pale Tabora alikuwepo nani yule? Alitokaga Simba.
Na
Alafu Pamba pia walikuwa wana kocha alitoka sijui
hata nimeona pia yule wanamsema sema anaweza akaibukia kwenye timu za ligi kuu, yule kocha alikuwa Tabora United akaondoka baada ya kuifunga Yanga, yule jina anaitwa nani sijui yule.
Anaweza akarudi.
Unaona?
Nimeona pia naye ana kwenye timu nyingine.
Anaweza akarudi.
Msimu ujao wa moto.
Haya.
Msimu ujao
Naambia Filipo, msimu ujao wa moto
Msimu ujao wa moto kwa kweli, huku Ibenge kule Gamondi.
mimi kwa kweli natamani sana kuiona timu ya Ibenge.
huku Fadlu.
Yaani sijui kwa nini, sijui kwa nini nimekuwa hivyo. Yaani natamani sana kuiona timu ya Ibenge sana sana kwenye ngao nianze kuona shughuli yake. Kwa sababu mimi Ibenge najua hamna show ndogo. Yaani hamna show ya kubahatisha bahatisha pale.
Sema mimi nakiri hiyo ana shughuli ndogo, lakini na pia Miloud naamini atarudi. Kama formula ndivyo hivyo, kama formula ya Judith inasema hivyo kwamba kocha anayeondoka anarudi.
Ndio.
Mimi Melody sasa Melody inategemea na mafanikio kule atakayoyapata.
Wengi nafikiri wanapenda sijui maisha ya Tanzania.
Al Ismailia ni timu kubwa. Yaani kwenye soka la Kiafrika ni timu kubwa, timu ina ukwasi mkubwa.
Iliwika miaka ya nyuma huko.
Sasa kinachotegemea kwa kule ni mafanikio yake. Akiperform vizuri tutamuona mbele zaidi, alafu ataanza kutupa shida sana kumrudisha. Ni kama ilivyo kazi sasa hivi kumrudisha Nabi Tanzania.
Kuna watu wengine watakuwa wanataka.
Kwa nini kazi?
Kuna sehemu tu kocha anakuwa afu grade yake inapanda. Nabi grade imeshaanza kupanda, imepanda ghafla sana.
Judith, mbona umemwangalia Nkini?
Anavyomsema Nabi, kwa sababu Nabi si alihusishwa hapa anataka kuja Azam msimu uliopita nini, lakini mwishoni akaenda Kaizer Chiefs.
Au yule alikuwa nani yule wa Simba? Mlikuwa wanamuita Kishingo. Nani anaitwa yule kocha? Yule alikuwa Simba ambao wameenda timu yake sasa hivi inacheza michuano ya Ulaya msimu ujao.
Nani Sven?
Sven. Timu yake nafikiri sijui ni ya, kama sikosei, ni Ubelgiji, itacheza michuano ya Ulaya msimu ujao. Kwa hiyo mkocha kama huyo kusema tena unaweza kumrudisha huko ndani ni kazi. Grade yake imeshakuwa kubwa. Kama ilivyo sasa hivi mtu kufikiria kumrudisha Mayele Tanzania.
Ngumu saizi.
Yaani grade imeshapanda, labda huko baadaye sana.
Haya, Himid Mao ajiweka sokoni, gazeti la Zanzibar Leo. Kuna paragrafu kadhaa hapa.
Mimi najua kwamba yuko Azam.
Kuna paragrafu kadhaa hapa na naomba nisome.
Sio kuna timu tayari.
Ya pili naomba nisome. Haya. Kiungo wa zamani wa klabu ya Azam FC anacheza soka la kulipwa Gazil. Umesema yuko Azam tayari eh?
Mimi ninachojua tetesi zinanionyesha hivi.
Nchini Misri, Himid Mao Mkami na kiungo wa Yanga Mudathiri wanatajwa kuwa wana mpango wa kurudi kwa bosi wao wa zamani. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika hivyo.
Narudi kwa bosi wao wa zamani.
Wapo wamezungumza mambo mengi, lakini taarifa hii Himid Mao ajiweka sokoni.
Lakini kadumu sana Misri.
Yaani ukiwazungumzia wachezaji wa kanda hii ambao wameenda Misri.
Hivi sasa hivi ana umri wa miaka mingapi? Umri wake sasa hivi miaka mingapi?
Muulize babu, najua.
Babu, umri wake amefika miaka mingapi?
Umri wake
Anakuuliza umri wa Himid Mao.
Himidi.
eh?
Anakuuliza umri wa Himid Mao miaka mingapi sasa hivi?
Kwa sababu mimi naona kama
Nikiuchukua umri wangu mimi hapa kwa sababu Himid Mao
Ah, usifananishe na umri wako.
unamfananishaje na umri wako?
nasema
Unachukua umri wako alafu
nikichukua umri wangu Himid Mao wakati anaingia kucheza nimemuona.
Anaweza kafika 30.
Umri wa wakati anaingia anaanza kucheza nimemuona, nimemripoti.
Twende wakati anaingia kucheza.
Umemripoti?
Nimemripoti Himid Mao.
Basi ushanipa majibu mimi. Si kwa sababu hatuwezi kujua umri wako exactly, lakini mi majibu nishayapata.
Kwa hiyo tuiache hivyo hivyo.
Mimi hata sina haja ya kumumunya sana maneno, lakini nafikiri anapoelekea Himid Mao ni mwishoni mwishoni. Yaani kuitengeneza kari yake vizuri, ataenda baadaye nafikiri ataibukia kuwa kocha.
Anakuja, tuseme anakuja kumalizia soka lake.
Anakuja kumalizia soka lake Tanzania. Na ni kawaida kwa wachezaji wengi.
Hivi umaliziaji wa soka lazima uwe kocha.
Wachezaji wengi wanakimbilia kwa makocha. Unajua wachezaji wengi hawasomei management sana siku hizi. Huku kwetu mimi kitu ambacho nilikuwa nashauri, yani wachezaji badala ya kukimbilia kwenye ukocha wasomee pia management. Si umemwona Ambani? Ambani sasa hivi ni nani? Ndio bosi wa nani?
CEO.
Wa FC Leopards.
Alafu kaka
Hivi
Na kaka yake ndio kocha kwenye hiyo
yake kocha.
amekuwa
timu.
Sasa kuna kindumbwendumbwe kimeibuka hapo.
mwenyekiti wa klabu?
FC Leopards.
FC Leopards. Moja ya ligi ambayo Azam wanaonyesha pia.
Kama kocha akizingua.
Mtimua tu. Mtimua kwani kaka nini?
Kaka.
Kwa sababu kwa nini nilikuwa nazungumzia hiyo Ambani?
Yaani
Ambani alienda kusomea masuala ya uongozi wa michezo. Yaani wala hata kusomea sana ukocha. Kwa hiyo sasa hivi akiongoza anaongoza kama msomi, sio mzoefu, sio nani mchezaji mzoefu.
okay.
Okay, haya. Tulikuambia kwamba tutajiunga na mwenzetu Ali Bakari yupo maeneo ya Mwananchi leo hii. Ali, katika gazeti la Mwana Sports, nafikiri hapo utaliona katika gazeti la Mwana Sports, wameweka alama ya kuuliza pale wachezaji takriban 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wameweka alama ya kuuliza. Nini mashabiki utabiri wao kuhusiana na hii alama ya kuuliza? Wachezaji hawa wamemaliza mkataba, wachezaji hawa wanahitajika tena, wachezaji hawa wanaonekana ambao wanaonekana ndio wakuondoka Simba, ama wachezaji waliowekewa alama ya kuuliza ndio waondoke.
Cyprian, kutoka hapo studio maeneo ya Tabata. Mimi na ndugu yangu Lucas na Majojo kweli tumeamkia hapa eneo la Mwananchi kwa ajili ya kuangazia hayo ambayo yameandikwa katika magazeti, na tayari umeshatangulia umeligusa gazeti la Mwanaspoti. Wacha tuangalie lenyewe hilo. Kikubwa ni kwamba huku nje kidogo kuna hali ya mvua ya hapa na pale, kwa hivyo magazeti yanafunikwa ili yasiweze kuloa. Simba yaanza na mashine 6, sawa, lakini kama ulivyosema kuna alama za kuuliza hapo. Wataalamu hapo wa magazeti wameweka kama graphics. Kuna nafasi kule ya golikipa, kule beki wa kulia, beki wa kushoto, wakati hapo Hamza namuona huko, kuna Mohamed, huko kuna Shamali Kapombe, kuna Ahwa, alafu kuna Mpanzu. Hawa ni miongoni mwa wachezaji. Rekodi wameandika hapa chini, rekodi ya 2024-25, nasema msimu uliomalizika katika mashindano yote, mafanikio makubwa ya Simba ni kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Nafahamika walicheza mchezo wa mkondo wa pili wa CAF Confederation Cup tarehe 25 mwezi wa 5. Kocha aionya Yanga mapema. Juu kunasema Mfaransa Yanga kutua na striker ndiye mrithi wa Miloud Hamdi, ambaye inafahamika Miloud Hamdi amekwisha timka. Kwa hivyo tuanzie hapa hapa katika gazeti ile la Mwanaspoti, bwana Filipo Cyprian kama walivyotangulia kusema. Bwana sogea huko ndugu yangu. Sogea huko kwa.
Sogea huku ndugu yangu, kwanza tuzungumze vizuri kabisa. Mambo vipi?
Sasa
Unaitwa nani? Angalia huko kwenye kamera wakuone vizuri. Unaitwa?
Haji.
Aha. Umeliona ile gazeti la Mwanaspoti namna lilivyoandika?
Nimeliona.
Unaweza kusoma kidogo?
Naweza kusoma.
Hebu pitia.
Mfasa Yanga kutoa Yanga na strike.
Huko kwa upande wa Simba?
Simba yaanza na mashine 6.
Mashine sina. Wewe shabiki wa timu gani?
Azam.
Azam FC? Umeanza kushabikia Azam FC toka mwaka gani?
Muda mrefu kidogo.
Muda mrefu kidogo. Sawa. Lakini kwa hichi kilichoandikwa hapa unaona kuna wachezaji hapa wamewekwa hapa. Kuna Shomari Kapombe, lakini hapa kuna wachezaji wamewekwa alama za kuuliza hapa. Goalkeeper, center back hapa, lakini midfielder kwa maana ya kiungo, winga, ndio alama za kuulizwa zimewekwa hapa na striker mbele hapa. Hii inamaanisha nini wewe ukiona hii habari na ukiitazama na Simba na performance yake msimu huu?
Hii inaonyesha kwamba uongozi wa Simba hujaridhishwa na viwango vilivyoonyeshwa na wachezaji hao ambao wamewekewa viulizo. Kwa hiyo wameamua kufanya mabadiliko ili kupiga hatua katika mashindano yanayofuatia.
Wewe kwa namna ulivyoiona Simba msimu huu ambao umemalizika hivi karibuni, imecheza michuano ya kimataifa, imefika finali CAF Confederation Cup, lakini katika NBC Premier League yenyewe ndio imeshika nafasi ya pili. Sawa, katika CRDB Bank Federation Cup ilitoka kidogo mapema kidogo. Performance yake wewe unahisi Simba inataka kufanya mabadiliko makubwa?
Sio mbaya sana performance, ila wanachotaka wao naona kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio malengo ya hizi timu kubwa mbili, tatu I mean, Simba, Yanga na Azam. Malengo yao ni kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba au Yanga kushika nafasi ya pili kwao katika ligi ya ndani, wao wanaona hiyo kwa kiwango hicho hawaridhishwi nacho. Wanachotaka ni kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa upande wa timu yako ya Azam ulioisema,
Na mimi lengo langu ni hilo, kufika mbali tu. Kwenye
wewe umeridhika na performance ya timu yako msimu huu?
performance hapana. Kwa Azam ina kila kitu, wachezaji wale wanapata kila kitu. Nashangaa hawafiki mbali. Ndio kinachonishangaza ni nini, sijajua shida ni nini. Viongozi naona watalishughulikia hilo swala.
Msimu huu, msimu unaokuja mnakwenda kushiriki CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa namna unavyoiona timu yako na usajili umeshaanza, umemtangaza Lawi, unafikiri timu yako itaenda kufanya vizuri?
Kwa viwango vya sasa hivi vya katika Afrika, yani nadhani hamna tofauti kubwa kati ya timu na timu. Naweza nikafika finali na kuchukua kombe pia. Inawezekana pia.
Sawa, asante sana. Bwana Mungu, tuzungumze sasa na mwenye magazeti. Bwana sogea kwanza hapa. Mambo vipi?
Poa poa bwana.
Upo vizuri?
Ah, nipo vizuri sana.
Hebu wakumbushe jina lako bwana.
Mimi naitwa Amini Mwanyula.
Hamidu?
Amini Mwanyula.
Sawa, wewe na bila shaka umepitia vizuri kabisa gazeti la Mwanaspoti. Umeliona vizuri hapa.
Nimeliona vizuri sana gazeti.
Kuna alama za kuuliza hapo.
Alama za kuuliza wamba wanajipanga. Kwa sababu hapo unaona ukiangalia hapo kwenye kikosi chao hapo ndo kwamba uamini kwamba wakuwa bora. Umeona katika kikosi chao, yani hapo wameweka alama za kuuliza wachezaji watano tu ndo wanaonekana kama ndo wanabaki kwenye kikosi yani. Wachezaji hao wote, wachezaji wangapi? Wachezaji sita wanatakiwa waingie tena.
Wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Meda Yanga Afrika.
Ndio maana unatabasamu muda wote.
Natabasamu muda wote, naona ndugu zangu bado wanahangaika tu.
Bado anahangaika.
Bado wanahangaika. Sioni hapa, sijui. Ngoja tuone wachezaji sita watakaoingia.
Amefika finali ya CAF Confederation Cup.
Finali sasa Confederation Cup ile kombe lile pale toka CAF walivyofanya mabadiliko yani kuondoa, yani watakwenda klabu bingwa wasirudi tena chini. Yale mashindano ndio wameshatoa ubora wake. Yani kwamba kule tayari wanaocheza mashindano yale ni watu ambao tayari wameshafeli. Simba kamaliza nafasi ya tatu.
Hebu rudia tena. Wanaoshiriki kule?
Yani wamefeli. Simba kamaliza nafasi ya tatu kwenye ligi. Berkane ambayo amecheza naye finali kamaliza nafasi ya tatu kwenye ligi. Umeshaelewa? Kwa hiyo kule hamna timu zilizokuwa bora kule hamna. Yaani ukitaka kucheza kombe la shirikisho kule timu za kule zote zinakuwa timu za kawaida. Yaani wale ambao kwenye ligi za kwao wameshafeli, wamemaliza nafasi ya tatu, nafasi ya nne ndio wanacheza kule.
Kwa hivyo ukienda kule unatakiwa ufanye nini sasa? Uchukue kabisa kombe?
Yaani kule sisi tunatakiwa tuchukue tu, sema ndio hivyo tu kwamba vitu vidogo vidogo, yani kama Simba, Yanga kule wakienda, kama wanaenda kule wanatakiwa wachukue tu, kwa sababu timu za kule zote za kawaida tu. Hasa angalia kama msimu huu labda watu wanapiga hesabu labda Wydad ndio anaweza kaja kuwa giant kule kwenye shirikisho, maana naye kamaliza nafasi ya nne kwenye ligi ya kwao. Zamalek naye bado anajitafuta. Kwa hiyo kule kama ndo Simba au Yanga anaingia kama anajipanga vizuri, uwezo pia wa kuchukua upo kule, bado mashindano ya kawaida tu yale.
Azam FC unaiambia nini? Na Singida Black Stars.
Azam mimi walichonifurahisha msimu huu, Kwanza kocha waliomleta Azamu msimu ujao watakuwa wa moto.
Wamemleta kocha tayari?
Ibenge yule tayari anaonekana anakwenda Azamu.
Ah bwana wewe umepata wapi taarifa hizo?
Tunaona tetesi na tayari kule kashaaga kila kitu, anakuja yule wanamweza. Simba na Yanga tumefanya babashaji, hatukumweza Ibenge kumlipa. Tumemtaka sana lakini hatukumlipa, hatuna uwezo. Azamu wanaweza, hela ipo Azamu pale.
Wewe unavyosikia sikia Ibenge yani kama shabiki wa Yanga uogopi?
Ibenge kwanza yani Ibenge ataibadilisha Azamu. Yani pale chaguo sahihi. Yani kwa Azamu kumleta yule Ibenge, kwanza Ibenge ni mshindani, hakubaliki kushindwa. Kwa sababu tunamuona timu zake nyingi anazokuja nazo hapa Tanzania, anashindana na Simba na Yanga, anashindana nao. Kwa hiyo na Azamu sasa kumchagua Ibenge, sijui wao viongozi wamwangushe, lakini atawabadilisha sana Azamu.
Sawa, hebu ndugu yetu wewe tulikuona hapa una upo kwa ajili ya biashara.
Sawa, niko mimi shabiki wa Yanga.
Wewe shabiki wa timu gani? Hebu tuone, ulinionyesha simu, hebu nione simu yako.
Ah,
Hebu tuoneshe simu yako namna ulivyo. Ehe.
mimi shabiki wa Yanga.
Kwamba wewe ni shabiki wa Yanga kweli kweli.
Yeah.
Umefurahi timu yako msimu huu kuchukua makombe matano yote?
Nimefurahi lakini sio sana.
Sio sana.
Sio sana.
Kipi kitakufurahisha zaidi?
Kwa sababu kimataifa imeishia kwenye makundi, imeishia makundi. Kwa hiyo nimefurahi lakini natamani nifurahishe zaidi.
Unataka msimu ujao kimataifa wafanye nini?
Nifurahishe zaidi ifike hata nusu finali klabu bingwa.
Wafike nusu finali.
Hata nusu finali sio mbaya, nitafurahi kwa sababu ndio uwekezaji uliopo.
Au sio eh?
Yeah.
Ah, vizuri kabisa. Kaendelea na biashara mzee wangu. Maana na baridi hii ndio ile kahawa inakuwa inanyoka, au sio? Haya, hebu bana upo vizuri?
Niko vizuri vikuza.
Ya, kwa namna ulivyovaa unaonekana wewe ni mwanamichezo, au sio?
Moja kwa moja, ngoja kwanza, mimi naitwa Merchades Mbezi, wanaweza wanaitaga Mwaya Mwaya. Mimi ni mwanamichezo na nafuatilia michezo tena kwa sana yani.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Mwananchi na ni mpenzi wa mpira.
Ni mpenzi wa mpira.
Yeah.
Sasa tukitazama ile gazeti la Mwanasport kwa namna lilivyoandika, kuna alama za kuuliza kwa nafasi karibuni sita hapa: 1 2 3 4 5, yes sita. Ni kwa maana ya goalkeeper, center back, midfielder, huku winger, lakini striker, center back pia, center midfielder. Kwa maana ya kwamba hizi sehemu zote inaonekana kama vile wewe ukitazama hivi kwa alama za kuuliza unafikiri ile gazeti linamaanisha nini?
Hapa ni kwa sababu gani? Yani unavyoona hapa, yani ni wale, yani ukiangalia ni wachezaji watano pekee ambao wana uhakika wa kusalia Simba. Kana kwamba ukiona mpaka goalkeepers, yani upande wa magolikipa na wao yani hawana uhakika mpaka saizi. Na ukifuatilia Simba katika ligi ya Tanzania, Simba inaongoza kuwa na nani magolikipa wengi. Mpaka saizi unaweza ukanani ukimuondoa nani Ayubu Lakred ambaye taarifa zake zimesikika juzi juzi kwamba ndo ameenda kutambulishwa kule, walikuwa na magolikipa kama watano hivyo. Sasa ukiangalia alama ya kuuliza kana kwamba hata waliopo hawaaminiki. Na ukija hapa nani central midfielders hapa utajiuliza mengi. Kwa mfano juzi juzi hapa tulisikia nani Ngoma anaaga, amewaga Simba. Kana kwamba ambao umebaki ni Kagoma, kuna huyu Shalea wa, kuna nani yule Kalabwa na wengine. Sasa unajiuliza maswali mengi. Walio na uhakika ni wachezaji watano. Kana kwamba karibia wachezaji karibia 20 na hawana uhakika. Simba mimi ninavyoona Simba, kwanza wao wakae. Tatizo si kwamba kikosi. Kuna vitu fulani ambavyo yani hawajavigundua moja kwa moja. Watakuwa wanasajili wachezaji wanaondoka. Msimu uliopita wamesajili karibu wachezaji 12. Msimu ule walikuwa siku 10 na ngapi. Na msimu huu unaona dalili hizi ni dalili tena za kuanguka tena mara nyingine. Ila mimi ninavyoona hizo alama za kuuliza wasikimbilie kule. Wakae watulie. Kama ni uongozi, technical bench, wakae kwa pamoja, waangalie tatizo ni nini. Mimi ninavyoona Simba ina wachezaji wazuri. Ukiangalia wenye vipaji, sema ni kwa namna gani ile, yani namna wanavyoendesha timu yao ndio yani huenda kuna vitu fulani ambavyo wao
Huenda wiki ijayo tunaweza tukakukuta hapa afu ukazungumza vizuri kabisa kuchambua kikosi cha Simba, ama sio bwana?
Sawa sawa.
Nirejeshe matangazo kwako Filipo Cyprian.
Ali, kabla hujaondoka, naona umepata mchambuzi hapo, na ukizingatia kwamba umesahau kuna Yanga hapo, kuna makocha wa Yanga kama wawili umeona kwenye gazeti la Mwananchi hapo, haraka haraka tu. Yanga nao wanatafuta kocha, dakika moja tu.
Yes, tukilitazama hili gazeti pia hapa hapa, Mfaransa Yanga kutua na striker ndiye mrithi wa Miloud Hamdi. Umeiona hiyo taarifa?
Hii taarifa nimeiona, nasoma nimeiona leo. Hii taarifa nimeiona karibia kama wiki kama tatu zilizopita. Mimi ninavyoona pale Yanga, yani ukifuatilia Yanga, kitu ambacho ukitofautisha na timu nyingine, Yanga Wao wameshakaa katika hali ya utulivu, kana kwamba hata akija kocha fulani, hata akija kocha nani ambaye uwezo wake hata akiwa na kiwango cha hali ya chini, kutokana na jinsi walivyoseti mipango yao, atakuja atakuta viongozi, ataendelea na mambo yao. Hata kama Aisua anasema sijui striker sijui na nini, atakuja ataingia, yani hata kama striker atakuwa kwenye ubora wa kawaida, ataingia kwenye rhythm ya wale ambao wamefanyaje aliwakuta. Ukifuatilia yule nani, yule kocha ambaye ameondoka, ukifuatilia kiwango chake, si kwamba alikuwa kocha Miloud Hamdi, si kwamba alikuwa kocha mkubwa sana au alikuwa kocha mdogo sana, sema aliingia kwenye rhythm ya ile timu akatembea kwa ile momentum ile ile, ndio maana ameonekana ni kocha mzuri.
Huyu Miloud Hamdi.
Lakini ungemweka kwenye kama Simba na Yanga alikuwa amefeli, ni kwa sababu ya ile namna ya uendeshaji. Ila mimi naona Yanga huyu kocha mimi nishawahi kumuona mara nyingi. Mimi naona akija Yanga akakuta katika hali ya utulivu, Yanga itaenda kuwa moto tena zaidi na zaidi.
Filipo Cyprian Mwamba anasema Yanga itaendelea kuwa moto zaidi na zaidi. Nirejeshe matangazo kwako.
Asante sana Ali, na sisi hapa tunatia nukta kwa wakati huu. Niseme tu ulikuwa nami Philip Cyprian pamoja na Philip Nkini na Judith katika kurasa za mwisho. Kwa sasa nikuache tu, nikwambie tu kwamba leo hii basi kuna michezo kadhaa ya klabu FIFA Club pamoja na uzinduzi wa vitasa rasmi. Kwa hiyo yoyote usikose, pamoja na michuano ya UEFA ya wanawake pamoja na michezo mingineyo ambayo itakujia katika runinga yako ikiwemo michezo ya CDF. Ulifuatilia CDF eh? Haya, kwa sasa tuna mengi. Siku njema.
Kipindi kimeisha haraka.